Na mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Naam, kulingana na yule ambaye ni mwakilishi wa eneo la Kileleshwa, mwakilishi wadi wa eneo la Kileleshwa, namzungumzia Mheshimiwa Robert Alai, ameweza kutoa onyo kali kwa kiongozi wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua. Robert Alai anasema kwamba Martha Karua sasa kama hakubaliani na ripoti ambayo ilitolewa na kamati ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, basi yeye kama kiongozi anafaa kuweza kuongoza maandamano. Na Robert Alai sasa anamtaka yule ambaye ni Martha Karua kuweza kuongoza maandamano ya kuweza kupinga ripoti ambayo iliweza kutolewa na muungano wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Kulingana na Robert Alai anasema kwamba Karua ni mojawapo ya viongozi ambao waliweza kumsaliti Raila Amolo Odinga na waliweza kumleta chini sana Raila Amolo Odinga wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022. Kulingana na Robert Alai anasema kwamba Karua hakuna vile aliweza kumsaidia Raila Amolo Odinga kuweza kunyakua ushindi katika eneo la Mlima Kenya. Kulingana na Robert Alai anasema kwamba endapo Karua anahisi kwamba ripoti ambayo ilitolewa ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja si ripoti nzuri, basi yeye kama kiongozi anafaa kuweza kuongoza maandamano ya kuweza kupinga ripoti hiyo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo tuliweza kushuhudia yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua, aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba sasa yeye kama kiongozi hakukubaliani na ripoti ambayo ilitolewa baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, akisema kwamba kamati hiyo haikuangazia gharama ya maisha na ndio maana alikuwa anatishia kwamba wataweza kufanya maandamano. Na pia Martha Karua alitofautiana sana na kinara wa Azimio la Umoja kuhusiana na mapendekezo na maoni ya Raila Amolo Odinga kuhusiana na ripoti ambayo ilitolewa baina ya kamati ya mazungumzo ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Martha Karua anafaa kuongoza maandamano ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?